Mimi Ali Swale Mshana, karibu sana Talent Media. Kione, mambo vipi?
Naam. Bwana safi ndugu yangu.
Uko vizuri kabisa eh?
Bwana niko vizuri. Alhamdulillah. Naam.
Haya bwana, tunakutana tena sasa.
Yeah.
Sijui tuanzie wapi, Moroko kule, tuanzie nyumbani eh?
Tuanzie kule kule, tuanzie Misri ambapo kule Misri uzuri, timu yetu ya taifa ya Tanzania jana ilikabidhiwa bendera ya timu ya taifa na Profesa Kabudi, yeye ambaye ni waziri wa mwenye dhamana ya ile michezo, sanaa, utamaduni na michezo, kwa maana alimtangaza Mheshimiwa Paul Christian Makonda kama mkuu wa msafara kwenda kuipeleka timu ya taifa kwa upande wa serikali.
Mm. Ndio. Okay. Yeah.
Lakini shirikisho la kabumbu Tanzania TFF wao wamemchagua Suleiman Jabir.
Ndio.
Huyu ni rais wa shirikisho la kabumbu Zanzibar kule, ambaye ni kama mjumbe hivi kwenye shirikisho la kabumbu Tanzania, wamemtumia hivyo.
Mm. Ndio, ndio.
Si unajua ule usawa wa Utanzania bara na Zanzibar.
Sawa.
Kwa hiyo wamempa yeye ndo mkuu wa msafara.
Ndio.
Lakini kwa upande wa Clifford Mario Ndimbo ya msemaji wa shirikisho la kabumbu, yeye ametoa tathmini kubwa juu ya zile siku 9 zilizokaliwa pale Misri.
Mm. Yeah. Mm. Ndio.
Lakini usisahau pia Thabit Mahmoud Kombo, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, yeye ametuambia kwamba amezungumza na waziri wa michezo, waziri wa mambo ya nje wa mwenzake wa kule nchini Morocco kwamba mambo yote tunaita yapo lete mtu kulata, yani mambo yako bam bam, mambo yako vizuri kabisa.
Mm. Ndio. Ya, ndio. Eh.
Kwa hiyo timu yetu
Mm.
tunatarajia, hatuwezi kufikiria makubwa sana, lakini kwa maandalizi namna ilivyocheza michezo miwili, mchezo wa kwanza ikipata ushindi wa bao 1 wa kirafiki, lakini dhidi ya Arab Contractors nao tukashinda bao 2-0.
Ndio. Ndio.
Ni kipimo cha mwalimu Miguel Angel Gamondi. Mimi binafsi sitaki tuwape pressure timu yetu kwamba tutakuwa na matarajio makubwa, lakini hatuwezi kujiondoa kwenye ushindani kwa sababu timu inapokwenda kucheza na tumefanya maandalizi na tuna wachezaji wenye ushindani.
Mm. Sawa. Mm.
Kwa hiyo tutarajie pia timu inaweza ikaenda kufanya kitu, ingawa tusiwabebeshe mzigo kwa sababu ya kundi letu si kundi jepesi.
Ndio. Mm. Ndio.
Mechi ya kwanza kumbuka dhidi ya Nigeria tarehe 23, lakini tuna mechi ya pili tarehe 27 dhidi ya ndugu zetu Uganda na mechi ya mwisho tarehe 30 dhidi ya Tunisia.
Mm. Ndio.
Hizo ni mechi ambazo ni mechi ngumu ukiziangalia.
Sawa. Ndio.
Tunisia na Nigeria unaona kabisa hao ni magiant ambao wameshachukua. Nigeria amechukua ubingwa mara 3.
Kabisa.
Lakini pia ni msimu ulioisha wamefika finali, wamefungwa na Ivory Coast ama Cote d'Ivoire.
Mm. Ndio.
Lakini Tunisia walichukua 2004 kwao pale. Kwa hiyo ni timu ambazo zimetuzidi kila kitu. Uganda alishawahi kucheza finali.
Mm.
Umenisoma bwana, miaka ya nyuma kwa sisi hatujazaliwa.
Ndio.
Lakini ukitazama kwa tathmini bado tuna kitu cha kwenda kufanya.
Nakubali. Mm.
Haya mashindano au tournament nyingi huwa zinakuwa na surprise package.
Mm.
Hapa tulikuwa na CHAN nyumbani Tanzania.
Ndio.
CHAN ile na hakuna mtu aliyetarajia kama timu ya Madagascar ingefika finali, ikafungwa finali na Morocco.
Kabisa.
Kwa hiyo hata sisi tusijidogoshe.
Ndio.
Timu yetu ni kubwa, timu yetu ni nzuri.
Au vipi?
Ingawa bado narudia tena Mshana, tusitoe matarajio makubwa, lakini chochote kitakachokwenda kutokea, pengine awamu hii ndio inawezekana ikawa awamu ya kupata walau ushindi wa kwanza katika mashindano ya AFCON.
Mm. Mm. Au vipi?
Yes.
Hapo kwenye AFCON mimi nadhani tumeimaliza hiyo.
Yeah.
Sasa turudi hapa nyumbani ambapo kila kukicha mambo yakuwa ni mengi sana.
Yeah.
Sasa muda huu tunavyozungumza, mimi niliona kuna press ya Simba na sijajua ni kumtangaza ama la, lakini pia jana niliona kuna kikao cha bodi.
Ndio. Yes. Kikao cha bodi kina Princess Magori, nimemuona mzee
Si ndio? Zubeda nilimuona.
Zubeda lazima awepo bwana. Yeye ndo CEO, lakini CEO wa zamani Babla alikuwepo.
Sasa Babra alikuwepo?
Si mjumbe bwana aliteuliwa.
Sasa
Nimemwona kakangu wa karibu kabisa Swedi Nkwabi alikuwa mwenyekiti huyo kabla ya mzee wangu, baba yangu mimi, baba yangu mpendwa kabisa, mzee wangu Murtaza Mangungu.
aya, Ndio. Mm.
Nimeona wote hawa wakiwepo na baadhi ya wajumbe wengine katika bodi ile. Kwa hiyo
Mm. Mm.
kikubwa kabisa Mshana,
Mm.
Ahmed Ally alitoka pia kuzungumzia juu ya wamesema moshi mweupe unafuka.
Nilisikia ile kocha unafuka.
Kocha tayari ameshapatikana. Pengine press ya leo inawezekana ikatupa jibu, au hadi tunavyomaliza labda tayari.
Mm. Aha. Ndio.
Kwa hiyo kubwa kabisa, Simba wanahitaji kupata mwalimu kweli.
No, ndio. Ndio.
Na mara nyingi mimi huwa na msemo wangu, sio Kiingereza safi, lakini nilikuwa natoka niko darasa la kwanza miaka hiyo zamani sana, na kakangu aliniambia after getting pain no regression.
Mm. Ndio. Mm. Ah.
After getting pain no regression.
No regression.
Yaani unapopata maumivu hupaswi kuyajutia, yachukulie kama changamoto.
Mm. Ah? Sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Elesante Morel, daktari huyu, kuna wakati hapa alitupa msemo mmoja akasema kwenye maisha changamoto ndio maisha yenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Usiseme napitia changamoto, sema changamoto ndio maisha yenyewe.
Nasema ndo maisha yenyewe.
Umenipata? Kwa hiyo maana yake nini?
Sawa, nimekupata hapo.
Simba anachopitia ndio maisha ya mchezo wa soka yalivyo.
Mm. Okay.
Maisha ya soka yanawezekana kuwa maisha ya kikatili, maisha ya kufukuza mwalimu kila siku, kila uchwao, lakini je, utakaa bila mwalimu?
Ndio. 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 Mm.
Huwezi kukaa bila mwalimu, huwezi kukaa bila ya kocha.
Ndio. Ndio.
Sasa haya makosa yanayofanyika kwenye hivi vilabu tulichukulie ni somo la kuishi nalo sana.
Ndio. Sawa.
Tusichukulie kama changamoto, tuchukulie ni somo ambalo tunapaswa kujisahihisha baadaye, tusiishi maisha hayo. Kwa hiyo Simba wana wajibu, wana haki ya kutafuta mwalimu, na kama wamepata, kwa sababu wamesema moshi mweupe umeshafuka, basi tuwapongeze.
Sawa. Ndio. Ndio.
Naamini watakuwa na mwalimu mwenye vigezo.
Ndio.
Sasa hivi tena hawatuletei meneja, sasa hivi watatuletea kocha.
Ndio.
Unajua swala la Simba kuwa na meneja, Zambia wameenda AFCON, mwalimu wao Sichone amekabiliwa na hilo rungu la kukosa vigezo vya kukaa kwenye benchi AFCON.
Mm. Ndio. Mm. Ah.
Sasa kama national team kama Zambia wanakosa mwalimu, Simba nani?
Sawa. Mm. Ah, kweli.
Kwa hiyo ni sehemu ya kujisahihisha.
Na vipi?
Ukipitia hata kitabu cha Mwalimu Nyerere tujisahihishe, basi Simba wana nafasi ya kujisahihisha.
Ndio. Na vipi?
Naam.